Well, honestly speaking, when it comes to promotions, Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote, of course, amekuwa ni mtu mmoja wa kitofauti sana na amekuwa akitake mziki wake a very very serious and in business way. Sijui unanielewa. Sasa Diamond Platnumz jana kupitia katika akaunti yake ya Instagram kule ameshare na sisi kwamba ametua na mzigo kutokea all the way kutokea Afrika Kusini wa mavazi wa ngoma yake mpya ambaye tunaifahamu ni ya Mapozi, ngoma ambaye ni ya kwake yeye pamoja na Mr Blue Kabisa, lakini pia wakiwa na mtu mzima J to the Melody, sijui unanielewa. Yes, so ukiangalia katika hii video unaona hizo t-shirt, pants, kofia, I don't know hizo za mkononi zinaitwaje, pamoja na iko kija cha juu hapo. Lakini pia I just love the creative ya hicho kidude hicho cha kuvaa cha juu pamoja na hivyo vya mkononi. Kama unakumbuka back in the days kipindi cha Mr Blue ndo zilikuwaga ndo code zake, so ameturudisha nyuma kidogo. Lakini pia kikubwa kwa upande wa Diamond Platnumz kuhusiana na hii promotion yake ya ngoma yake ya Mapozi, by the way, ni kuhusiana na kuwakabidhi mashabiki zake, watu ambao wamekuwa wakisupport mziki wake kwa asilimia kubwa. Hapa anazungumzia mashabiki zake wa TikTok, sio unanielewa, na watu ambao wamekuwa wakiicheza challenge yake ya Mapozi kwa namna moja ama nyingine. As you can see in that video, ni mzigo wa kutosha. Watoto wa Arusha tunasema mzigo wa kushanto kwa mashabiki zake. So stay tuned, pengine labda atakuja na challenge or something else ambayo unaweza ukaifanya kwa ajili ya kujishindia hizo t-shirts, caps pamoja na hizo pants ambazo zina hiyo logo ya Mapozi by the way. Lakini nikwambie tu mpaka sasa hivi Diamond ametoa audio tu, bado video, na hii promotion watu wengi wameanza kuzungumza kwamba ameamua kumpindua Harmonize kwa sababu tunafahamu Harmonize naye ameachia ngoma yake sasa hivi ambayo iko mjini, lakini amekuwa na low promotion by the way, na mashabiki zake wamekuwa wakizungumza kwa upande wa kwenye upande wa comments, tunaendelea. Lakini pia ukiachana na hivyo, Diamond bado anaendelea kuwapa mshamsha wapinzani wake na kusema kwamba mbona hawamkimbizi, yani hata game inakuwa haina testi, anakuwa kama vile anajihisi bado still the king, yani anahitaji watu nyuma wa kumkimbiza. By the way, wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, anything about him na pamoja na promotion zake? Lakini hii ni video na kuachia msikilizi hapo Diamond Platnumz akiwa yuko na D Voice wakiwa wanazungumza kuhusiana ndo kwanza kumekucha katika promotion ya Mapozi. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
Ooh. Kifupi nimerudi nchini na kama wenzani promotion imeanza, sijaanza promotion ya hii nyimbo bado. Yaani promo ndo kwanza linaanza. Yaani promo ndo kwanza inaanza. Alafu tunadondosha ngoma nyingine kabla mwezi wa Ramadhani inshallah. Alafu tunatulia, tutakutana baada ya Ramadhani sasa. Tukikutanishane balaa. Hani lasha lasha, vurugu zianza. Bwana we. Kama uchaguzi. Eh bwana we, haya madule ge. Inaitwaje haya? Maribon. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana. These are all for my fans, like for the people that supporting me, like hizi zinaenda kwa wanangu tofauti tofauti. Au vipi bwana? Bana hii kali kweli mshikaji wangu. Kichapa hapo na hiyo. Nyeupe kali kweli mshikaji wangu. Eh bana we. Hii unapaka hizi. Yeah. Wanangu wengi wako TikTok kule, Instagram, Snapchat, beautiful babes. Hey bwana, ooh, let me see this yellow one. This one is sick. This one can go with this one. Ooh. Kuna wanangu pale TikTok, wanangu hapo Instagram, Snapchat. Na kichwa yake ipo. Yeah, anapendeza sana. Na wanangu hapo TikTok wana support hapo hata ningeenda sie kuongea nao hata nini, wana support for love tu. Nataka na mwagiza hadi watu kibao. Shukuru. Bwana niko hapa na tallest man in the game. Hebu.
Mapozi na ndo kwanza promotion tunaanza.
Haipo mtu mrefu huyo Divas.
Ndo tumeanza. Kiufupi ndo tunaanza. Audio.
Hii ni audio tu.
Hapa paka Ramadhani. Changamoto.
Akabla mazana cha mashine nyingine kwanza. Na mashine nyingine nataka niweze sio. Sio naiachia kwanza.
Yeah.
Bwana wewe. Hizi nawapa mafansi wangu. Hizi zitaenda. Guys, don't get twisted. Hizi hazitakuwa zinauzwa. Hizi nawapa mashabiki zangu mbalimbali. Nimeona watu wote ambao kwa support. Nitakuwa napa kama zawadi. Yes, nakuletea mpaka inaletwa mpaka kwako. Bwana wewe. Mama wote bana ili bob hili.
Nimesikia nguo zako ziishe tu.
Zinaenda to all my beautiful people for the huge support that you guys been giving me. So itakuwa nakuja kwako na kutumia na kuambia thank you for your huge support. I'm not selling this. Hii kwa wanangu mashabiki fans. Hizi ambazo hazijafunguliwa bado.
Yeah.
Lakini mzigo kwenye gari.